Ninaona milango, kuna kamlango ulikuwa nao kadogo, kila mema yakipita yanazuiliwa kama inasongwa songwa namna hii. Hebu fanya kitu kimoja, hebu simama. Simama. Alafu hakikisha usimguse, hakikisha haujagusana na mtu. Kwa baraka hizi ni za kujiachilia tu mwenyewe. Haleluya. Hakikisha usigusane na mtu. Hebu fanya, panua mikono yako namna hii, panua mikono yako. Hakikisha mtu asikuguse. Kwa maana kuguswa huko ni kwanza kufuatiliwa baraka zako. Hebu fanya kaskazini, kusini, the way jinsi ulivyofungua namna hiyo ndivyo ambavyo mema itakavyokuijilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwana kuna kaskazini, kusini, magharibi. Hakikisha hujaguswa na mtu. Hakikisha hujaguswa na mtu. Kwa maana kuna upako. Upako unaoenda kusababisha mambo makubwa kwenye maisha yako. Fungua na hii nguvu inaenda kusababisha mambo makubwa. Hakikisha usiguswe na mtu. Hakikisha mtu asikuguse, asikuguse, asikuguse. Kwa maana kuna baraka. Kuna watu walikuwa wanagusagusa biashara zako. Kuna watu walikuwa wanagusa ndoa yako. Kuna watu walikuwa wanagusa maisha yako. Sasa leo ndio siku ambayo Mungu ameiachilia upako kama ngurumo, upako kama ngurumo, upako kama ngurumo, upako kama ngurumo. Mungu anaachilia milango, milango inafunguka zaidi. Ninaona upako huu wenye nguvu zaidi unafungua milango ya. Hakikisha umefungua, fungua kabisa mikono yako. Kwa maana kuna watu walikuzonga songa, kuna watu walikushikilia shikilia, kuna watu waling'ang'ania baraka zako. Sasa nakwambia yupo Mungu apigaye ngurumo. Asante Bwana Yesu, kwa maana kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu kama ngurumo. Asante Bwana Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna watu walikuwa wanakusonga songa. Kuna watu walikuwa wanagusa kazi zako. Kuna watu walikuwa wanagusa maendeleo yako. Kuna watu walikuwa wanagusa mume wako. Kuna watu walikuwa wanagusa biashara yako. Na kuhakikishia kabisa, kwa kuwa umefungua mikono yako namna hii, hakuna mtu ambaye atagusa biashara zako. Hakuna mtu atakayegusa kazi yako. Hakuna mtu atakayegusa tumbo lako. Hakuna mtu atakayegusa maisha yako. Na sasa imekuwa hivyo kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huyo binti amefunguka. Huyo binti amefunguka. Huyo binti umefunguka. Binti umefunguka. Kwa maana kuna namna ambaye adui alikuwa amekusonga songa, wamemshikilia zaidi, na ndiyo kuanzia sasa kwa mkono wa nabii Bwana amemhifadhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani adui kukugusa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kuna upako mkubwa mahali hapa. Kuna nguvu kubwa sana mahali hapa. Adui alichezea, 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 alichezea kazi zako. Kuna upako unaoramba kokoto na falme za giza mahali hapa. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante kwa nguvu zako na upako wenye nguvu. Asante kwa neema yako yenye nguvu zaidi. Kwa kuna watu waligusa, walikufuatilia, walishikashika vitu vyako, waligusagusa, sometimes walichukua hadi nguo zako walienda kuzichawia. Leo ndio mwisho. Leo ni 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 mwisho. Walichukua nguo zako wakaenda kuzichawia. Sasa kwa kuwa Mungu anasema anaachilia mema. Roho, haleluya, haleluya. Kuna mema na yeiona kwako. Haleluya.
Wale ng'ombe zako walikuwa hawazai, kuku zako walikuwa watagitagi vizuri, walikuwa wafanye. Sasa nafungua milango ya pakazae na kuzaa na kuzaa na kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuna nguvu mahali hapo. Kuna upako wenye nguvu mahali hapo. Hallelujah. Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo. Mwambie nakushukuru Mungu. Mwambie nakushukuru kwa kuwa umeniwekea baraka zangu zenye uweza ambazo hakuna kusongwa songwa na watu. Hakuna atakayenisonga songa, atakayenigusa gusa na biashara zangu, atakayegusa na watoto wangu, atakayewagusa familia yangu. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu mahali ulipo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kabisa. Mshukuru Mungu kabisa, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kabisa, mshukuru Mungu kabisa, mshukuru Mungu kabisa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ninaona kuna nguvu ya Mungu inaenda kushughulika na maisha yako. Kuna upako mkubwa sana mahali hapa. Thank you Lord Jesus. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kabisa. Mshukuru Mungu. Na sometimes kuna vitu ambavyo adui aliviweka kwenye tumbo, ninaamuru sasa moto huu uende kufanya kazi hadi kwenye tumbo lako. Kwenye kila eneo. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante kwa nguvu zako. Kuna watu walidumu kuwekaweka vitu kwenye biashara yako ili usifanikiwe, ili usistawi. Yupo Mungu mwenye nguvu mahali hapa. Yupo uweza kutupa mema, kwa maana tunatembea na neno hili la kinabii, sawa sawa na neno aliloiachilia baba yetu nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi, kwamba watoto hao wakatendewe mema, wakatendewe mema. Kuna mema, kuna mema. Wewe hujatoka kwenu kuja mjini kuja kupata vitu vya hasara, hapana. Mungu anakutazamia mema. Haujatoka huko kwenu kuja Mbeya kuja kufanya vitu vya hasara. No. Huduma yako unaitangazia ikue. Kipawa ulichonacho kikue. Biashara ulionayo ikakue. Kazi ulionayo ikakue. Watoto ulionao akili zao zikawe na ziwe zina chaji vizuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza kuketi mahali ulipoketi kabisa. Keti kabisa ukimshukuru Mungu.